Kingozi. Kiukweli leo nina furaha kubwa kupata chansi kama hii ya kuzungumza na mtoto mkali, mtoto kingozi. Ah, rangi ya Dubai hiyo, rangi hiyo hapo wabongo wanaitafuta na makarolaiti, lakini wewe natural, alafu uko natural kama Miriam Odemba vile, hujaeka wigi, hujatia ma high heels yale magroa, kujitia minyusi, kuchonga, mtoto uko vile vile, yani hujataka kutiatia vitu vingi. Sasa ndo vitu ninavyopendaga Mkojani. Kiukweli kingozi, hivi tulivyosimama hapa, akitokea waandishi wa habari, yani wanaweza akasema kasimama Diamond na Zuchu. Nikiweka hii utaonekana kama Zuchu. Nikikupeleka India sasa inaonekana iko Kajol na Shahrukh Khan. Nikikuleta katikati hapa, yani tunapata wale mastaa wakubwa wakubwa wale, Shilole na Uchebe.
Jamani wewe, sifa zote hizo zangu usinifanyie hivyo.
Yani kama ningekuwa ni wale watu wa zamani zamani, ile enzi ya kutongozana, unatafuta barua unaichola bungi la kopa katikati, kipindi tunasoma, alafu unaidunga mshale unatokea huku. Sasa ningekuwa nakupa maneno ya kizamani ya leo, ujinga ujinga, one kinywa maji na kuona kwenye grass. Walikuwa wanaongea watu wa zamani maneno ya kipuuzi puuzi yale. Lakini kwa sababu wewe mtoto uko tofauti hapo, labda nikikurudisha tukienda majuu sasa, uko India wewe unakuwa Kajol, mimi hapa nakuwa Shahrukh Khan, au tukienda huko majuu mimi nakuwa Saif Ali Khan, wewe unakuwa Aishwarya Rai. Au mtoto nakupa majina ya Kihindi, au nakupeleka huko huko India, mimi hapa nakuwa Akshay Kumar, wewe hapo unakuwa nani yule alikuwa anacheza na sinema za kizamani, yule dada mzuri ana macho kama ya paka, Karisma Kapoor. Au nikurudishe kibongo bongo, wewe hapo unakuwa Vanessa, mimi najichora hapa kwenye ziwa nakuwa Jux.
Jamani,
Jux kaachwa, nitajichanganya na kwa Rotmi yule Marekani wa Nigeria.
Mkojani una maneno wewe.
Kama Uswadi. Ni mademu mwingine unatongoza kiubua. Kashaelewa. Unanipenda eh? Sasa mimi ninachokitaka nikuoe. Na kuoa, yani sikupi wiki na kupiga ndoa wiki hii. Isipokuwa sasa hapa nataka nikuongezee vitu, nikupe maneno makubwa. Yani hapa ndo umekuja kwa mahaba, wanaita rais wa mahaba, daktari wa mahaba, daktari wa mapenzi, gwiji lenyewe. Nataka nikupige busu. Alafu lile busu nakupiga nikiwa nimefumba macho.
Jamani.
Jamani, kanchoma mtoto laini huyu bila nani anatereza. Mtoto anauterezo. Umeelewa eh? Sasa eh? Yaani hadi nachanganyikiwa hii mimi kwa wanawake na kwa kichaa.
Jamani.
Hakuna mtu mzuri ambaye yani hata hivi nimefumba macho na kuona, yani namuona kingozi wangu kapaka wanja kajitia kimini kingozi kama kingozi. Kingozi bibi ndo nakuja sasa, jiandae kwa busu. Yaani unajua ukiona ngozi nyeupe ukiipiga busu inatokea love bite, lakini ndemu mweusi anakuwa atokei alama, ikitokea alama anaonekana kama kang'atwa na dondora. Wewe kwani busu unabadilika namna hiyo au ndio hizo chunusi zinachoma? Oya. Sasa sikia. Haina noma. Sasa hapo cha kukifanya hapo na kuja kukupiga busu lengine. Wanasema kelele ya kwanza kwa kingozi wake wewe we. Aturia basi. Jiweke vizuri nikupiga la mwisho hilo. Na kupiga na surprise ya pete hapa hapa. Wow. Wewe vipi babu? Wewe unaingilia ingilia mapenzi ya watu mzee, vipi babu? Wewe kila ninapotongoza wewe huko. Wewe inakuwaje mwanangu unakuwa kama ruba? Kila ninapoenda wewe huko unang'ang'ania ng'ang'ania vipi mzee maaluni wewe unakuwaje wewe vipi babu?
Lakini Mkojani, uliniambia kwamba ukifumba macho ukifumbua ukinipiga busu mimi niseme wao. Nimesema wao.
Sasa unasemaje wao? Wewe unamtoa yule demu unajiweka wewe unanitaka au vipi mzee?
Mkojani, lakini mimi si mpenzi wako.
Mpenzi wako nini? Toka zako ng'ombe.
Wao Mkojani.
Achana na mimi.
Wewe Mkojani?
Toka zako mbwa.
Jamani. Yaani wanaume wa Dar es Salaam ni watu wa ajabu sana. Eh? Yaani siku hizi wenyewe wana maneno yao. Wanakuambia eti msingi kiuno au msingi maneno. Yaani Mkojani amekaa hapa anamdanganya mwanamke mpaka anapitiliza. Mimi nasema hivi, ukimuona mwanaume yeyote wa Dar es Salaam anamuongopea mwanamke tena bila hela, ujue huyo ni mwanaume kwisha kazi. Babu kabisa huyo. Eh?
Lakini mama, mbona unaniuliza kwa hasira kiasi hicho?
Hebu nijibu nilichokuuliza. Ni mizigo gani unaoibeba sio saizi yako?
Mama, mi sijawahi kubeba mizigo isiyokuwa saizi yangu. Kwanza umri wangu bado mdogo mama. Kwa nini nibebe mizigo isiyokuwa saizi yangu? Alafu mama, kazi zipo nyingi. Kwa nini nibebe mizigo mama yangu?
Mwanangu, humu ndani unakula, unavaa, angalia unavyopendeza. Kwani unanizalilisha? Eh? Unanitia aibu hapa mtaani. Mwanangu, naomba unijibu ni mizigo gani unaoibeba.
Nakuapia kwa jina la Muumba wangu, mi sijawahi kubeba mizigo isiyokuwa. Wewe ndio unayenijua vizuri kuliko mtu yoyote mama yangu. Naomba
Kwa hiyo ina maana hapa mtaani watu wote wanakusingizia, si ndivyo eh?
niamini mama yangu, mi sijawahi kubeba mizigo isiyokuwa saizi yangu.
Nitalifanyia uchunguzi. Kaendelee na kazi.